Mpaka hapa tulipofika kutangazwa mabingwa haikuwa kazi rahisi, na kama unajua kwenye mpira kuna changamoto nyingi, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tumechukua kombe. Mwalimu amefanya kazi yake, wachezaji wamefanya kazi yake, uongozi pia umefanya kazi yake mpaka kufika hapa. Kwa hiyo ni jambo, na pia mashabiki wamefanya kazi yao mpaka kufika hapa. Kwanza ni kwa sababu ningependa kushukuru kwa pongezi hizi nitoe kwa mashabiki kwa kuunga mkono timu yao, kwa sababu bila wao tusingefika hapa tulipo. Na ningependa pia nitoe wito kwa mashabiki pia waendelee kuunga mkono, kwa sababu bado tuna fainali ya FA.
Faridi, ushindani ulikuwaje? Tunafahamu ligi kuu ni kubwa, ilikuwa ni na timu tofauti tofauti za ndani na zile ambazo zinakwenda mikoani. Unazungumzaje na ushindani ulikuwaje?
Kama unavyoangalia sasa hivi ushindani ni mkubwa, na ligi sasa hivi imekuwa ina ushindani mkubwa kutokana na wadhamini kuwa wengi, wachezaji wengi ni wazuri. Kwa hiyo kutoka bingwa katika timu ambazo zina ushindani sio jambo dogo. Ni jambo ambalo ni kila mechi unatakiwa upate pointi tatu muhimu. Haijalishi unacheza away ama nyumbani. Ni utafanya vipi? Ni kufanya kazi kwa bidii, wachezaji kujituma, mashabiki kama hivyo unavyoona muunganiko wa mashabiki, wachezaji, uongozi mpaka kufikia hapa.
Kabla msimu hujaanza, mchezaji unakuwa na malengo yako, mimi natamani kufanya hiki na hiki. Tuambie wewe kwa upande wako, yametimia malengo yako wewe kama mchezaji?
Kila mchezaji malengo yake ni kuchukua, yani kupata makombe, kwa ana mafanikio. Kwa hiyo ukiona nimepata mafanikio, haijalishi ulicheza hujacheza, lakini japo kipaumbele ni kucheza. Lakini ukisha nenda sehemu ambayo unapata mafanikio, kwa sababu mchezaji mwisho wa siku utaangaliwa umefanya nini. Kama ukiangalia mwaka jana tumecheza mpaka fainali ya shirikisho, mwaka huu tumetoka nusu nani robo fainali. Kwa hiyo mafanikio ya mchezaji yanapimwa kwa trophy, kwamba katika career yako ulitoka na nini katika career yako. Kwa hiyo naweza kujivunia kama hii medali ya tatu, ya nne nilichukua na Azamu, Yanga amekuja kuchukua mara tatu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Na fainali dhidi ya Azam kule Zanzibar, unaizungumziaje? Labda kwa nyie wachezaji mnatamani tena kupata medali nyingine?
Fainali itakuwa ngumu sababu Azam sasa hivi ni kama moto umewaka. Kwa hiyo fainali itakuwa ngumu, hautakuwa mchezo mrahisi hata kidogo. Wana wachezaji wazuri, wana kocha mzuri, wana uongozi pia mzuri kama vile ulivyokuwa kwa Yanga. Lakini kitakachoamua matokeo hayo ni ndani ya dakika 90, jinsi mwalimu alivyokuja na mbinu nzuri. Atakayejipanga vizuri ndio atakayeshinda.
Faridi, tukio gani ambalo hutaweza kulisahau katika msimu huu?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.